Na mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine ya Jumatatu ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2020, ukiwa nami Seneta Mtangazaji Abubakar Swaber, na ndani ya biashara zetu leo niko na kijana hapa ambaye ni muuzaji wa magari. Bila shaka atakwenda kutueleza kwa kina zaidi kuhusiana na kazi ama shughuli nzima hii ya uuzaji magari. Yangu nikikwambia kwamba ni uweze kututegea na kwenda nasi hadi tamati. Biashara zetu na Seneta Mtangazaji. Niambie kaka.
Mi naitwa majina ni Antony Okwako Cheng, mfanyabiashara kuuza magari kila siku, na nina furaha sana manake yale yenye Mungu amenitendea kwa kila siku tunauza gari kama mbili tatu, na ni bidii. Wageni tunatoa Nairobi, wengine Kisumu, Narok, Nakuru. Tunashukuru.
Na mimi bila shaka kwa muonekano na kuona ni kijana, kwa ninavyokuona na kuona ni kijana, lakini siri unaijua wewe zaidi. Kwa siku unauza magari mangapi?
Kwa siku nauza magari tatu, ukienda vibaya pengine gari mbili.
Na hapo unakuwa unapata mlipo kama shilingi ngapi hivi?
Kusema ukweli sita, unajua ni venye unavyoniona kidogo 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 utapata bro.
Sema bana. Mimi nakuona kwa sababu umenileta na gari hapa, bila shaka ni kwamba uko vizuri.
Nashukuru hii kazi bila shaka inalipa.
Ndio.
Kazi inalipa, na wewe mwenyewe ukiniangalia jinsi nilivyo utaona hapa kuna kitega uchumi kizuri.
Bila shaka. Kwa hiyo itabidi uniachie namba mwisho wa kipindi hiki, labda kutakuwa na mtu atakuhitaji zaidi.
Bila shaka natumai hata wataponiona watajua kweli tunauza magari. Unajua mara mingi watu wengi watu wanapost magari kwenye Facebook, watu wengine wanahofia usalama, lakini ukiona sasa unaona tuko ndani ya showroom, kumaanisha ni kitu really. Tunauza magari na tuna customers.
Ndio.
Yeah.
Ilikuwa vipi yani mpaka ukafikia hadi kuuza magari? Hatua yako ni gani katika safari yako ya maisha hadi kufikia sasa hivi unauza magari?
Mwanzo bro, nikianza niliajiriwa kwenye showroom pale Magariland. Kafanya hapo kazi kama miaka 3, nilikuwa salesman. Baadaye nikaitisha kuacha kazi. Baadaye sasa nikajitegemea mwenyewe, ambapo nanunua nauza sasa.
Ndio.
Pale nilikuwa nimefungwa, maanake unajua ukiajiriwa huna time ya kufanya mambo yako, lakini sasa nashukuru Mungu nina uwezo wa kukutana na customers wawili watatu na tunafanya kazi vizuri na nafasi ya kupumzika.
Wengi wamewahi kutapeliwa katika biashara hii. Watu labda kama unavyosema, kama muonekano wako mtu anavaa vizuri, anaonekana kwamba ni mtu mwaminifu, lakini baadaye kuweza kukimbia na pesa za mteja. Je, hili unalizungumziaje kama mwanabiashara hii?
Mimi nitasema hivi, wateja ndio wanakosa. Unaona kama kwenye Facebook page yangu nimeweka bei ya magari venye nafaa iuzwe, na unapata mtu kama gari premium inauza 1.6 ama 1.650, mtu analagaiwa kwa kuambiwa ati hiyo gari utapewa na shilingi 800,000. Ukiangalia hata duty yenyewe haijafika hapo. Sasa mtu yote ambaye anapenda kitu ya bei ya chini, yeye ndio analagaiwa. Lakini ukija kwa utaratibu, unakuja unaangalia magari na kupeleka kwenye boss wangu, mnaelewana na yeye, unaangalia zile documents zile za importation ya gari, unaona ziko valid, basi ndio ulipe gari.
Ndio.
Lakini mambo ya kulipa pesa kwenye hewa, hujui mwenye mtu mwenyewe mmekutana kwenye Facebook tu juu juu, hiyo ndio unaona watu wengi wanalagaiwa.
Kwa hivyo rahisi inakuwa ni ghali zaidi.
Si ati ghali zaidi.
No, yani inamaanisha mtu anapopatiwa gari kubwa kwa bei rahisi, kumbe inaweza kuwa ghali kwake kwamba hata alipata gari na pesa zitampotea.
Ndio, manake sasa wewe unapolipa ile 800,000 na imepotea na utampata, so unaona ni hasara. Lakini kama unaweza ukalipa hata 800,000 lakini kwa muhindi na hizo zingine ulipe polepole, tunasema malipo ya riba polepole, installments, hapo ni sawa.
Ndio. Ndio.
Unaona, lakini sasa mtu anawekewa bei ya chini na unaambiwa utakuwa unalipa polepole baada ya miaka miwili. Showroom si bank, showroom naelewana kama mwaka mmoja ni mwaka mmoja. Kama kuna shida ukija ueleze ule muhindi mnaelewana. Lakini sasa mtu anakuambia lipa pesa umjui, ndio unaona watu wengi wanalagaiwa namna hiyo.
Ndio. Na wewe hasa magari yako unakuwa unaagizia hapa hapa nchini ama hapa kutoka nje, ununuzi wa magari yako?
Si, mimi nitakwambia, unajua mimi mkulima mdogo.
Ndio.
Mara mingi tunanunua magari kupitia kwa hao sasa wahindi wetu hapa. Unaenda unaongea naye, anakuuzia gari kwa bei kidogo ya chini kidogo, ili wewe pia ukiuza upate kiinua mgongo.
Ndio.
Ndio.
Amin, changamoto ni gani ambayo unakuwa unapitia katika kazi hizi?
Changamoto yenye tunapitia mara mingi ni wateja ndio huwa wanatuchallenge, because unapata customer anakuambia napanda ndege naja Nairobi, alafu amtafutia gari, umeshahakikisha gari iko, alafu baadaye Unapata amekuja kama wengine wanakuja hapa Mombasa wanasahau mambo ya kununua gari, unampata ameenda starehe, pengine kama kwenye mkahawa za hapa Mombasa, unapata ametumia pesa zote, sasa aweza akanunua gari na anarudi nyumbani bila pesa. Sasa pia mimi vitu kama hizo zinanikera.
Ushawahi kupitia hasara, labda mtu akwambia nataka gari fulani, naomba by tarehe hii ndio nimelipata, ukatumia gharama zako ukalinunua lile gari, kisha baadaye mteja anakwambia sitaweza tena kulichukua hilo gari?
Hiyo hufanyika, hiyo inafanyika, lakini sasa kwenye biashara kuna kupata na kukosa. So wakati inapotendeka hivyo, gari si kama mkate utaharibika. Hata asipoichukua bila shaka itapata mwenye ataipenda na atanunua.
Ndio.
Yeah.
Na inamchukua mtu hatua gani kuweza kupata gari kwako? Yaani ni process gani mtu ambaye anafaa apitie ndo aweze kulimiliki gari?
Process ni uwezo wako wa mfuko, ndoto yako ya gari unataka, unakuja unaangalia gari, tunaenda na wewe una search kwenye NTSA, unaangalia kweli gari iko Kenya kwa vibali venye vinavyofaa, alafu mnaenda benki unalipa, tunatengeneza ile agreement, then from there unaenda na gari. Kama ni gari ya deni, kuna ile tunaweka tracker, so tracker ni 20,000. Gari kama ni ya deni, kuna insurance tunaweka pia, ambapo ya guarantee kama hata utakosa accident, hiyo insurance italipa. Hizo tu ndio vitu tunahitaji.
Na mtu labda amelipa kwa njia ya mkopo, kisha baadaye siku imefika ya kulipa na hana pesa, anasaidika kwa namna gani?
Kusaidika kuko, kitu ya maana bora usime simu. Ukizima simu sasa hapo unatupatia challenge, lakini ukipiga simu useme bwana, mimi huwa nalipa 20,000 lakini kwa leo nimekosa, na kupatia hatua mwezi ujao. Maanake pia tunaelewa sisi pia customer aweza akalipa gari alale njaa. But ukileta ukora pengine tutakupigia uchukui simu, na tukiangalia kwenye truck gari ionekani kama Nairobi ama Kisumu, basi tuna wale maafisa wetu ambao wamejisajili wanaitwa auctioneer, tutawatuma angalie gari iko eneo gani na italetwa. Inapoletwa sasa gharama zitapanda, maanake wale wakileta gari wanalipisha, kama ni Kisumu itakuwa 60,000, kama ni within Mombasa 30,000. So ni vizuri ukuwe karibu na sisi wenye showroom ili mambo kama yasitokee.
Na ni kwa nini watu, baadhi ya watu ama hata si ajabu labda ni watu wengi wanapendelea kununua magari nchi ya Tanzania kuliko nchi ya Kenya? Labda ni sababu gani hasa inayofanya watu kuona ni urahisi kununua gari Tanzania kuliko Kenya?
Kwanza hata hiyo nitasema ni pengine mwenye ameoa Tanzania anunue gari Tanzania, lakini kama wewe ni Mkenya halisi, buy Kenya, support Kenya, because unaponunua gari Kenya unafanya kitega uchumi ya Kenya inazidi kuendelea, lakini ukinunua gari Tanzania bei rahisi kule, lakini wakati iko hapa Kenya kuna vibala ambazo unalipia kila mwisho wa mwezi. Sasa mimi kama mimi mfanyabiashara ningependa kuhimiza Wakenya wote.
Sasa wewe mwenyewe umekubali, umesema kwamba bei ni rahisi kule. So unajua mtu labda anaishi Mombasa, kwake ni urahisi kutoka Tanzania kufika Mombasa. Na pia niliwahi kusikia changamoto, watu wanaweza kuzungumzia kwamba kuna baadhi ya magari fulani nchi ya Kenya labda hayaruhusiwi na kule Tanzania yanapatikana.
Ndio, unaona sasa Kenya tunaleta magari ambazo miaka iko mbele. Unaona kama miaka 8. Sasa ukiangalia miaka 3 mbele ama 4, Tanzania wanaleta magari ambazo ni miaka iko nyuma, Tanzania na Uganda. Na ukiangalia kitu kama hiyo sasa tunaona afadhali hata ununue Kenya gari ambayo kidogo namba imechelewa, lakini Kenya. Manake ukiangalia zile pesa ambazo unalipa kila mwisho wa mwezi na gari ikizunguka mara polisi wameiona, wanafikiri wewe ni Mtanzania, unazidi kuhangaishwa. Nunua gari ya Kenya, utakuwa na nafasi nzuri na utakuwa na raha.
Unazungumziaje labda mtu ambaye pia anatamani kuwa na ndoto kama yako ama anatamani kuweza kuwa na kuuza magari pia kama yeye na hajui anze wapi, kwa kijana hususan kama unasema kama vile ulivyoanza wewe, na yeye unaweza kumwambia neno gani?
By the way, ningependa kuhimiza vijana kwanza, unajua uwezo ukaamka leo useme nataka kuuza gari, unaanza na vitu kidogo kidogo ili ukiona unainuka inuka alafu ndio ufikie hapo. Na ukija kama una nafasi nzuri, ukipata namba yangu kwenye Facebook, unaweza ukanihoji, nitakueleza jinsi ya kufanya. Manake ni biashara yataka discipline, lazima ukuwe na good conduct na ujue jinsi ya kuongelesha customers. Manake kuna customer anaweza akakujibu vibaya na lazima unyenyekee. So ukiwa pengine una hasira za karibu utakosa.
Ningeomba tu kabla uweze kuzungumza neno lako la mwisho, uweze tu labda kumwambia mtazamaji pale ni jinsi gani anaweza kupata wewe labda anapolitaka gari.
Mimi kusema kweli, mimi ni mkazi wa hapa Mombasa na nafanya biashara. Wakati mwingi ukiangalia kwenye Facebook yangu, ukienda kwenye Anton Ochieng utapata hapo namba zangu zinamwagika mwagika hapo, Namba hapa moja kwa moja 0723 387 168, hapo utanipata.
Zitaja pia hapa. Neno lako la mwisho kwa anayetaka kununua gari.
Neno langu la mwisho, mwenye anataka kununua gari sasa hivi, hata tuanze, mwenye anataka gari piga simu, gari yoyote ndogo kubwa, gari ziko, lakini usitume pesa kwa mtu ambaye umjui, ndio unaona utatapeliwa. Jaribu nitafute, njoo tuongee, tuende kwa watajiri wetu hapa, uongee na yeye. Hata kama una deposit kidogo utasaidiwa na utapewa miezi mingi za kulipa polepole pole, na utapata kitu ambacho kinakufaa.
Mimi niweze kukushukuru sana kwa muda wako na nikutakia kila laheri katika biashara yako ya uuzaji magari.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka umeweza kusikia mdahalo huo. Ni kijana mpambanaji, muuzaji magari. Na wewe naye mwenye nia ya kutaka kununua gari, basi ni uwe makini sana, kwa sababu wako wengi ambao ni wauzaji gari ghushi, wanajifanya nauza magari, kumbe ni matapeli. Kwa hivyo uchukue tahadhari ambayo tumeweza kusikia hapa. Jina langu ni Seneta Mtangazaji Abubakar Swaber, na hii ni Biashara Zetu, na kutakia wakati mwema, ila usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Tuko pamoja.